Ndatotirie nyondo.
Na ndiatotirie nyondo kana na kũu kĩanda. Nĩ maguta ndahakire mũndũ ahone.
Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. Nashukuru Mungu. And so I hope kila mtu ako poa pia. Today ama saa hii evening nimesema we come and talk something yenye ina make tukaona kuwa ni ukweli that hauwezi cheza na jina la Mungu, Mungu akakuacha tu hivyo bure. Na mambo ingine tunaonanga ikifanyika in life haikuangi ni hivyo bure. The reason as to why I'm saying this, I think everybody knows about the bishop, kama alikuwa anajiita mtumishi wa Mungu Johana, mwenye alikuwa anaombea mwanamke fulani. Na wakati alikuwa anaombea yule mwanamke, tulikuwa tunaona venye ama zile njia zenye anatumia ni njia zenye hazifai. Na huyu mwanaume aliweza kutrend sana, alitrend sana. I think by that time hiyo video ndio ilimake akajulikana. So wakati yule mtu alikuwa anafanya vile, ye alikuwa anajaribu kufurahisha watu, alikuwa anajaribu kufurahisha watu wa dunia, alikuwa anajaribu kutafuta followers, alikuwa anajaribu kutrend. Lakini ile kujaribu kutrend na kutafuta followers, alitafuta in a wrong way, njia yenye haikuwa inafaa. Guys, hata kama unatafuta followers, hata kama unataka ujulikane, labda alikuwa anataka ajulikane ndio kazi yake ijulikane, hatujui, lakini alitumia in a wrong way. Hakuna kitu mbaya kama kucheza na jina la Mungu. Unaweza cheza na jina la Mungu leo, lakini hata kama atachelewa kukuchapa kiboko yake, ukute itakukujia ama itakujia uzazi wako. So guys, we should be very much careful on some things. Kwa sama, kama saa ukisikiza hata yakaa kutoka the time alifanya hiyo video. Alifanya hiyo video akiombea mwanamke, akishikashika mwanamke, yani mimi naweza sema like alikuwa na mdaradara. Na wakati alikuwa na mdaradara hakuwa anajua kuwa that Mungu anakasirika. Na kwa nini Mungu alikasirika? Sababu huyu mtu akikunja mbele za watu ni mtu ameokoka. Ni mtu hadi anaenda kanisa, ni mtu hadi anasimama kwa madhabahu, ni mtu hadi anaombea watu kanisani na anaombea watu kwa jina la Mungu. Ni mtu anabeba Biblia anaenda akihubiria watu waokoke. Lakini ile picha umekuja kuportray, ile kitu umekuja kutuonyesha, umekuja kutuonyesha picha ambayo hata wenye hawakuwa hawajaokoka hawawezi tamani kuokoka, my people. Alikuwa pale na tumafuta twake twa olive oil akisema ni anointing oil, ati ndiye anaombea watu nayo ndio uweze kupona. Alikuwa anajifanya that anaweza ombea ugonjwa yoyote, kama umeenda kwa wachawi, kama umeenda kwa waganga ukafanya mambo ukashindikana kupona, kama kuna vitu. I think you people, you know so many people outside there wako na mashida mingi sana, so far wanawake. Mwanamke wakati ameolewa akakaa sana bila mtoto, yule mwanamke anaanza kufikiria mambo ingine yenye haifai. Anafikiria anaweza enda kwa waganga, anafikiria anaweza enda kwa maombi, vitu kama hizo. So wanawake wengi sana wako na mashida, na kuna shida pia mwanamke anaweza kuwa nayo ashindwe kuongea, so wanaanza kutafuta usaidizi kwa mapasta. Lakini wale mapasta ambao tunaenda kukutana na wao ama mtu anaenda kukutana na wao, kumbe si pasta, ni venye amevaa ngozi ya kondoo, ni venye anajiita hilo jina tu, lakini hilo jina halimfai guys. Sababu mimi nikikuja kuulizwa, huyo Bishop Johana alijiita tu jina, lakini hakujua maana ya hilo jina, hakujua kutumia hilo jina. So hata kama watu wako kwa biashara, hata kama watu wako kwa trading, tafadhali tafuta njia ingine ya kutrend nayo. Acha kucheza na jina la Mungu. Acha kujaribu kufurahisha binadamu na jina la Mungu. Mungu wetu hukasirika, na Mungu akikasirika, vita yako na Mungu hautaiweza. Not unless Mungu mwenyewe akurumie. Huyu alicheza na jina ya Mungu, wanawake walikuwa wanamiminika kwake, wanaenda kuombewa.
Wengine wanaenda wanaombewa, wengine kama upati mtoto unaenda unapakwa mafuta kwa sehemu zako za siri ati ndio upate nini uweze kupata mtoto. Wengine kama umekuwa ukiingia in a relationship unakuta imeisha, unaenda unapakwa mafuta kwa sehemu zako za siri ati mwanaume akiingia pale hatawahi kuacha. So many problems people have been facing and going to that man. Lakini let me tell you guys, kifo ingine sahii tunasikia amekufa akiwa Nakuru Hospital, mara alikuwa na arthritis, hatujui. But let me tell you guys, vitu zingine unaweza jiletea we mwenyewe. Mungu anaweza kuchapa kichapo cha kukumaliza, akaona hata uhitaji kusamehewa, sababu it better yule mtu mwenye anasema ajaokoka kufanya mambo ingine kuliko mtu mwenye anajua neno vizuri, kuliko mtu mwenye anajua Mungu vizuri. Wewe sasa unaenda unaanza kucheza na jina la Mungu. Guys, we should be very careful. We should be very much careful. Unaniona nikiangalia angalia, kuna mtoto anaingia hapa akitoka. So people, let us be very careful. Tutafuteni uso wa Bwana. Kama unatafuta uso wa Bwana, focus na kutafuta uso wa Bwana. Kama ni kuhubiria watu, focus ni kuhubiria, unahubiria watu. Kama ni kuombea watu, focus ni kuombea mtu. Lakini kama ni kwa kutenda dhambi, tenda dhambi bila kuingiza Mungu. Usikuje ukaishi kuchapwa kichapo chenye wewe mwenyewe ndiye unajitafutia. Usikuje kufanywa, Mungu asikuje kukasirika juu yako guys. It is so painful, so much painful. Mzee kama huyo sahii tena ana trend, na ana trend akiwa ameshakufa, na ana trend na kitu mbaya yenye alifanya. Afadhali angekuwa ana trend na alituimbia wimbo mzuri. Afadhali angekuwa na trend na amekuwa akituhubiria vizuri. Afadhali angekuwa na trend na alikuwa nafa. You see, these are two different things. Ana trend na umbaya yenye alifanya, lakini wale watu walikuwa wa associate wanamchukua kamera, wanamchukua hiyo video, our trend. So kazi yao tu ilikuwa ya kumsaidia kutrend, lakini hawakujua kuwa wanamsaidia kukaribiana na moto, kukaribiana na kichapo cha Mungu. So vitu zingine hata sisi camera people tukizifanya, kwanza tujiulize swali, why are we becoming the witness of evil things? Why are we becoming the witness wakati Mungu wetu anadhihakiwa? Why are we becoming the witness kumock Mungu? You see, so vitu zingine hata wewe ukienda kuassociate na mtu, jaribu kujiuliza tu maswali. Ni nini kitatokea nikifanya hiki? Ni nini kitatendeka nikifanya hiki? Siku hizi watu wameharibika. Usiende tu ukaingia kwa maisha ya mtu, usiende tu join the group na hujui group inaenda kuvua samaki wapi. We unaenda tu, lakini kumbe hata labda unaweza fuata mtu, lakini kumbe we hata unaenda kuuawa. Unaweza fuata mtu, lakini kumbe ni kale kabarua kako umejibebea ka kifo chako hapo mbele, na wewe hujui, sababu mtu ni rafiki yako, unamsaidia kufanya kitu bila hata wewe kujua. Kwa hata huyo mtu mwenye alikuwa anachukua hizo kamera, bado mi namlaumu, sababu angeweza kumuongelesha na kumtoa katika hiyo dhambi. Angeweza kumuongelesha na kumwambia chenye unafanya hakifai, fanya kitu ingine. Hata afadhali angeenda kuambia mtu bila hata kuvaa hizo makanzu. Sasa yeye amevaa nguo za madhabahu na anaenda kufanya usherati. Ni usherati, hiyo sio maombi. So guys, we be very careful na chenye tunafanya. Dunia sahii imeharibika, imegeuka. So ukifuata mkondo, jaribu kujiuliza maji inaelekea wapi. Usikuje ukafuata maji mahali inaelekea, lakini kumbe mahali inaenda kuishia ama mahali inaenda kuingia ni mahali itapita na wewe na hautaweza kutoka. Usiende kufuata mtu wakati mtu anaenda kuua.
Unaenda kumsaidia ati umembebea kisu akaue. Different yako na muuaji ni gani? Sijui kama watu wanajaribu kunielewa. Different yako na huyo mwenye ameenda kuua ni gani? Wewe ndiye ulikuwa umebeba kisu. Na yeye ndiye ameua. Mbona hukumkanya ama ukachukua hiyo kisu ukatupa? Mbona hukukanya huyu mtu kufanya hii dhambi, kufanya wanawake wengine hivi? We unachukua tu kamera. So hapa mi, by the way, hapa sinanga mtu mwenye naweza tetea. Mm? Sinanga, not unless sasa nikuje niambiwe ni venye alikuwa ameseti simu mahali. Hiyo nitakubali. Lakini kama ni mtu alikuwa amesimama pale anamchukua video, you are in the same group. Jiulize wewe, sababu huyo amechapwa kiboko na Mungu hadi akakufa. Jiulize wewe, the witness of the evil things, Mungu atakufanya nini? So it's up to you, hata wewe you start repenting to God. Vitu zingine watu ni serious, vitu zingine imagine zinakuanga so much serious. Ni vile tu tunachukulianga hivi sababu tulipuuza kila kitu. Tuliona ni kama tunatoshana na Mungu. Lakini siku hizi mwenye anajiangalilia vyenye kunaenda, I think watu wamekuja kujua that oh, jina la Mungu tu ndio lile jina ambalo hauwezi cheza nalo. Mm. So my people, we be very much careful. We be very much careful, my people. I love you so much, guys. Nawapenda sana. Thank you so much for those subscribing to my YouTube channel. Continue subscribing, Joe. Subscribe kabisa, share. Ukiona kwa hizi videos ukisikiza kitu ona imekusaidia, acha isaidie mtu mwingine, share. Asikie chenye tunasema. Labda inaweza saidia mtu mwenye alikuwa anaenda kufanya hicho kitendo. Share ndio iweze kumfikia. So tusikue watu wachoyo na kushare. We share, we like, we comment. And I will really appreciate you. I will continue appreciating you each and every day sababu nawapenda, guys. In fact, naona mnanipenda pia sababu naona those days hata sijamaliza, hata sijakaa sana. Wakati sasa nilisema let me be active talking to people. Let me be active on YouTube. Naona mnanipenda sana and I really appreciate. Nawapenda pia na nitazidi kuwapenda na kuwaombea sana. Nitazidi kuwapenda watu wangu. So please subscribe, take a second, take a minute, just subscribe to my YouTube channel. The returning subscribers, feel much welcome. I love you so much. Nawapenda tu hivyo bure. Nawapenda bure, my dear. Thank you so much, guys. I love you so much. Bye.